Kiema ongee, atakuja kuongea baadaye, kwa sababu kutoka leo Balozi Kiema Kilonzo asia niwenda wayandia. Asanteni, atapata nafasi, lakini kabla hiyo hapa tiko na waheshimiwa, mnataka muwaone? Chuluni hoye! Ndanamba kwani aendi maitwe. Nataka kila mmoja nikimtaja atoke mumuone, alafu nimuonyeshe njia ya kupinduka. Kama ni mwanaume awe mwanamke, kama mwanamke anataka kuwa mwanaume. Tuko na ndugu yetu moja anaitwa Justin Muturi, leader wa Democratic Party, alikuwa speaker wa bunge, pengine na alafu kuna mheshimiwa Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa ndiye huyo. Tuko na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndiye huyo. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey. Riggy G, Chuluni hoye! Alafu pale tuko na mama county Irene Kasalu ndio yule, na pale tuko na Senator Wambua ndio huyo. Hapo kuna mheshimiwa Jessica Mbalu kutoka Kibwezi East, tunaelekea huko. Huko tuna Senator Maanzo, Senator wa Makueni. Na alafu acha nione hapa kuna mama Millicent Omanga kutoka Nairobi. Tuko na timu kubwa sana, lakini nikisikiliza ndugu zangu, naona Riggy G, unaangalia ile jiwe ile inaitwa Nzambani ile, unaona hata iko na staircase, iko na staircase, very historic beautiful tourism site. Wakamba huku wanaamini ukizunguka ile mlima mara 7 unageuka kuwa mwanamke. Na ukizunguka ukiwa mwanamke mara 7 unakuwa mwanaume. Shida sijasikia mmoja ambaye amefanya hiyo kazi. Wenye mwezi mwako niye weosu bayo mwana amuona kuonyesha kila mtu anafurahia jinsia yake. Tujipigie makofi zote. Hapa kuna Mheshimiwa Vethi Nyenze, Mama Nyenze, mjumbe wa Kitui West. Kwa hivyo kwa niaba ya yetu sisi zote nitamwalika ndugu Riggy G awasalimie. Thank you.
Haya. Chuluni. Chuluni hoi. Baitu muyaseo. Muyaseo ingi. Muyaini museo. Na mavinda onde. Muriega. Muriega rigi. Hapa mimi nimeshukuru sana. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makasi ni wapendane wasipendane? Makasi ni watembeleane wasitembeleane? Makasi ni watafute serikali pamoja wasitafute? Makasi ni wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Hapo nyuma naona mnafurahia sana hii ya kufukuza Kasongo. Sasa hii mawe nasikia ukizunguka mara 7 unageuka. Nataka mtafute mawe ingine hapa Wakamba. Kasongo akuje asunguke mara 7, awache uongo, awache wizi. Mtatafuta jiwe Wakamba, mtatafuta. Hii Kasongo ametusumbua. Pahali imefika sasa ni Wakamba mtafute mawe, asunguke mara 7, awache uongo, awache wizi na awache kuua watoto, si ndio? Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake, kazi yake, si nifanya kazi yangu? Si kila mtu asukume kibarua yake? Si ya Riggy G kusikiza ground? Hapa Chuluni mnasemaje? Chuluni mnasemaje? Ati mnasemaje? Watu ya Kalonzo Musyoka mnasemaje? Harambee! Harambee!
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya Wakamba. Kasongo aende asiende? Keng'ei aende asiende? Wangapi wanasema Keng'ei, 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 Keng'ei? Bas. Mimi nimemaliza kazi yangu. Si ndio? Mimi nimemaliza kazi. Wazee mko? Iko pahali mnaweza kunionyesha nikunywe mbili tatu sasa niende nipumzike? Iko pahali? Lakini masaa bado. Masaa ngapi mzuri? Oh, ile ya jioni. Saa 11. Sasa ni mapema, wacha tufanye kazi kwanza. Mimi nimekuja na my cousin Kalonzo Musyoka. Si ndio? Huyu Kasongo amezoea kunisumbua. Akienda kwa Wajaluo ananitukana. Leo mimi niko kwa my cousins. Wewe Kasongo, kama ni mwanaume, kuja nitukane hapa kwa my cousin, utajua hujui. Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu msomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani amesambaratisha maendeleo Ukambani? Nani anadharau Kalonzo Musyoka? Kasongo aende asiende? Keng'ei aende asiende? Wacha nione wale wanasema aende aende. Bas. Mimi sina maneno. Hawa hapa SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Huyu Duale anasema wakiwa na Kasongo ati SHA inafanya kazi. Ni waongo si waongo? Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, mimi najua mumeumia kwa hii mambo ya SHA. Mumewekewa capping at 1200 per day. Hiyo haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange, muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET walihongwa na Kasongo wakamtoa Minet wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Tumekubaliana? Ya mwisho, pale kwetu nyumbani Mlimani wamenituma na salamu, mmepokea? Wanampenda Kalonzo kwa sababu alisimama na Mwai Kibaki. Huyu Kalonzo ni mzee wetu, hana historia ya ufisadi, hajaiba kitu ya mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya kwa ile miaka yote amekuwa na uongozi. Kwa hivyo sisi tunampenda huyu Kalonzo. Nyinyi mnampenda? Mtamfuata? Tukienda naye kutafuta serikali mtachunga hapa nyumbani. Sasa pale kwa Wakikuyu mtusaidie, tuungane tufukuze huyu Kasongo. Pale sisi ametupangia na sisi ndio tulimpatia uongozi, akatusaliti, akatugeuka, akatupiga teke. Sasa anatuhangaisha. Watoto wetu wote ya mlima amefuta kwa polisi, kwa jeshi amefuta, KRA amefuta, ameangamisha biashara zetu. Sasa amekuwa too much, ameunda kikosi ya goons, amepatia Murkomen. Wanapanga na PS anaitwa Nixon Korir, wanapanga na wasaliti wa jamii. Ile mashamba yote kubwa kubwa huko Kiambu wanaitafuta usiku. Huyu Kasongo na Murkomen na Nixon Korir na Oscar Sudi wanaweka magun, wanavamia mashamba ya Wakikuyu, wanataka kunyakua hiyo mashamba kwa sababu Kasongo ameuza kila kitu Kenya, imekwisha, imebaki sasa kuvamia mashamba. Sasa mimi nataka kumwambia my cousins, mtusaidie tufukuze Kasongo. Mtatusaidia? Kwa sababu mile mimi namuona akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja amavamie mashamba ya Wakamba. Nasikia yenu ni kidogo kidogo, eka moja eka mbili, atashikanisha watu 30 30, anafukuza. Huyu Kasongo akirudi tutapata shida. Mtatusaidia? Tusaidiane, tusaidiane. Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Nani mjumbe wenu hapa? Eh? Nani mjumbe hapa? Yule ile mlichagua hako hapa?
Wacha huyu yule alichaguliwa anaitwa nani? Eh? Ni wetu ama ni msaliti? Ni wetu ama ni msaliti? Amemsaliti Kalonzo. Na bora nyinyi hamdili na yeye. Pale mlimani wasaliti wote, hakuna anakubaliwa kuongea mkutano ya mazishi, ya harusi, ya nyumba, hakuna pahali wasaliti wanapewa nafasi. Nyinyi watu ya hapa Kitui ndio mmefanya hii wasaliti wa nyete. Wanamdharau Kalonzo na nyinyi mnakaa nao hapa. Huyu kiongozi ataheshimiwa namna gani na Wakenya wengine kama hana heshima nyumbani? Hawa wabunge wanamsaliti Kalonzo na kumkosea heshima, lazima mudili na hawa. Mtawafukuza? Anaitwa nani huyo mjumbe? Eh? Ati nani? Nyamai. Ati? Oh, nini Nimrod Bai? Ili alikuwa polisi? Ai ai ai, hata sikuwa najua. Hiyo mtu ni msaliti mkuu. Ni mtu ya Kasongo. Yeye alikuwa askari ya Kavaloko. Si ndio? Alikuwa askari ya nani? Askari ya Kavaloko, tabia yake ni kama Kavalo. Ni msaliti ya jamii. Na huyu Nimrod Bai mimi namjua. Kwanza masomo hana. Sasa nyinyi watu ya hapa Wakamba, hamuna watu wamesoma? Mimi nauliza Wakamba, hapa Ukambani iko professors, iko PhD, iko watu wamesoma sawa sawa. Huyu Kalonzo ni PhD holder. Mnapatia namna gani mtu ambaye hajasoma akuwe mjumbe? Mtafukuza hiyo mtu? Nimrod Bai aende asiende? Azame asizame? Aende kabisa. Wacha nifundishe nyinyi operation ya kwetu inaitwa fagia. Ya kufagia kasia na takataka ya siasa na wasaliti. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Nimrod Bai, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mimi nitarudi hapa. Mimi ni kazi ni wenu. Mimi tunasaidiana na Kalonzo. Lakini mimi naomba tafadhali, ndio hii safari ikuwe rahisi. Ile wasaliti wa jamii wanakaa na Kasongo kupangia Kalonzo vile atahangaika, kumfuruta chini, kumhujumu, kumharibia jina, muwafukuze. Na huyu Nimrod Bai ni mtu ya Kasongo ya ndani, na hakuna vile mtasaidia Kalonzo bila kufukuza hii Nimrod Bai. Mtamfukuza? Nimwachie hiyo kibarua? Nikuje niulize nyinyi swali next year. Mwezi ya ngapi mnataka nikuje? Mwezi ya 10. Bai atakuwa ameenda? Atakuwa ameenda? Nionesha na mkono wale wanasema atakuwa ameenda kabisa. Hapa mmekosa kiongozi wa kureplace Bai kweli? Kwani mmekosa? Muko na yeye? Muko na yeye? Si ndio? Mutafutie Kalonzo mtu mzuri bwana. Mutafutie Kalonzo kiongozi. Mtamtafutia kiongozi mzuri ambaye atamheshimu, ambaye atakuwa mwaminifu kwa Kalonzo. Wacha nione mtatafuta kiongozi mzuri, mtatafuta. Asante sana, thank you.
Thank you so much. Hapa kuna local mobilization, lakini ni timu Wiper. Yule mutatafuta ni lazima ni yule anafanya one touch, Nimrod anaenda nyumbani, si namna hiyo? Lakini kabla hiyo, oh, order. Hey, Kitute. Kitute ukifanya hivyo, you know I'm your party leader. Hey, poa. Poa kidogo. Hatutaki ile tuliona Mwingi jana. Poa, poa. Ile aibu tulipata Mwingi hatutaki hapa Kitui East. Sasa hii safari ilikuwa tuelekee, tupitie Mutitu, tuelekee Zombe, Mweteka, alafu na tunataka watu wa Lower Kitui East mjue tunakuja. Tutakuja. Hakuna mahali hatutakanyaga, sio? Kwa hivyo wale ambao wanataka hiyo viti ya Kitui East, hapa tuko na Bwana Mulingia. Mulinga ako wapi? Ni Gen Z kidogo.
Hamna ile nini, huyo kijana ameinuliwa, huyo anataka kiti. Pia captain ako wapi huyo? Anataka kiti. Aha, captain huyo. Alafu pia tuko Henry Nyamai. Nyamai pia anataka. Alafu tuko na Kitute anataka. Thank you. Mbona Kitute? Mbona wengine hakufanya hii? Kitute huyo. Kitute nuko mbona tiwa? Thank you, thank you. Okay, ngoja basi. Kitute, you don't need to dramatize. Waambie watu yako now, because I will not even give you now the floor to speak because you have already spoken. Kwa kuinua mikono na kuruka. Asante Mheshimiwa Kitute. Alafu tuko na Balozi Kiema Kilonzo. Asanteni. Now, kwa sababu Kitute na Mulingwa na kuna mwingine hapa anaitwa Mavati, Mwene Mavati kutoka Kitui Central. Hakutumtambua kule tu weta Pauline. Niliona Pauline hapa. Na hata Mulinga, huyu ni Mulinga, wewe ni wa East. Huyu ni wa Central, Mavati, si ndio? Lakini kwa niaba, kwa heshima ya wana Wiper wote, kwa ni mara yetu ya kwanza kuona Balozi Kiema Kilonzo, ngoja aseme tu kwa niaba ya wengine, aseme jambo, apatiwe microphone. Apatiwe microphone kwa niaba hata Kitute atapatiwa basi. No problem. Ngoja Kiema aseme. Thank you. Asante. 1 minute.
Wiper!
Tutampatia Kitute basi, tutampatia.
Wiper!
We will give it to him. Don't worry.
Aya mbaitu nenda mukulia andu ma Kitui East muthenyani wa umunthi tumanye musumbi wa thanthatu wa Kenya ni woka vaa kutukethia Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nimukulia vaa kwitu ula waetae maendeleo ila wae muyumbe no ne muyumbe ni mwakwata mbasari kana muyakwata masukulu ninaka kana ndiaka kuya wethukisya Nimrod Choko na uyo aina wathi wao, aina wathi wao ndawa ya ndia no, ndawa ya ndia no ula mukwenda tethesie Kalonzo kumya Nimrod no onyei Kalonzo kwa moko kana mwenda Kiema Kalonzo.
Thank you. Thank you.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Mheshimiwa Kitute, apatiwe microphone. 1 minute. Apatiwe microphone. Apatiwe tu microphone.
Wakenya oye! Sema one term. Mimi hii mkutano ni ya His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Wale watu walisaliti Kalonzo Musyoka wakaenda kumtukana, hata wao wote waende nyumbani. Harambee! Hatuwezi kubali wasaliti hapa kwetu.
Safari ni ndefu. Thank you.
Wale wasaliti Kalonzo hata wao waende.
Asante. Thank you.
Asante.
Thank you. Haya, harambee. Nikisema Wiper, nipatie Komboa Kenya. Wiper. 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 Chuluni. Kitute. Kiema Kilonzo. Sisi zote tukomboe Kenya, sio? Asanteni, Mungu abariki. Tuache tusalimiane huko mbele.